Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tukiendelea na halka yetu ambayo tunafundishana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masaili ya Ramadhani, na katika wiki iliyopita tulikuwa bado tuko katika kuelezea ile hadithi ya pili au kufanyia sharhi ya hadithi ya pili, lakini leo biidhnillahi taala tutasoma hadithi ya tatu miongoni mwa hizo hadithi zinazoambatana kuhusiana na masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii imepokewa na Abi Huraira, radhi za Allah zimfikie, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa Ramadhan, pindi inapokuja Ramadhani, futihat abwabu aljanna, hufunguliwa milango ya janna, milango ya pepo yote hufunguliwa ikawa wazi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine alitumia lugha ya lutf nzuri kabisa, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Asema Mtume, wa ghulqat abwabu an-nar, katika riwaya wa ghulqat abwabu niran, na milango ya moto hufungwa. Wasufidati shayatinu, na mashaitani pia vile vile hufungwa. Hadithi muttafaqu alayh. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema futihat abwabu rahma, milango ya rahma hufunguliwa, ikikusudiwa rahma ni janna. Tutaisoma kwa haraka haraka zile mayustafadu min hadha alhadith, zile faida ambazo tutazipata kwenye hadithi hii. Ulama wanasema kuna aujuhi mbalimbali ya kuelezea hadithi hii. Miongoni mwa hizo aujuh, ya kwanza wanasema faddala Allahu azza wa jalla shahra Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala ameifadhilisha mwezi wa Ramadhan ala baqiyati shuhuri sana, mbali na ile miezi mingine. Miezi ni 12. Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi aliyoifadhilisha Ramadhani ameufadhilisha kuliko miezi mingine. Kwa nini? Lima fihi min khairi, kwa yale yaliyomo ndani ya mwezi huu kutokamana na kheri. Kuna kheri ambazo hauzipati katika miezi mingine. Ukizingatia matni ya hadithi vizuri, ipulike tu kwa makini, kwamba kwenye mwezi wa Ramadhani milango ya janna inafunguliwa, na unapofunguliwa mlango kana kwamba unaambiwa Sheikh, hapa ndiyo mahali unapostahili ingia. Na milango ya moto inapofungwa kana kwamba unaambiwa bana, wewe hustahili huku, jitahidi usiingie katika moto. Kwa hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kheri nyingi, wa thawabin adhim, na thawabu kubwa. Fa fi hadha ash-shahr al-karim, katika mwezi huu mtukufu, tufattahu abwabu aljanna wa tughlaqu abwabu an-nar, milango ya janna iko wazi imefunguliwa na milango ya moto imefungwa. Kwa hiyo anatakiwa mwenye kufunga na mwenye kufanya kheri, fayukthiru fi'la alkhairi, akithirishe kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu, kithirisha kufanya mambo ya kheri. Tunajua tuko kwenye saumu, alhamdulillah, watu wanaswali. Ujitahidi kufanya tadhiifu katika ibada, sio zile sala za faradhi peke yake ndio mtu atosheke nazo aseme madamu Mtume amesema ukishaswali sala zako tano, ukishafanya mambo ya faradhi wewe tayari ni janna. Tunatakiwa tujitahidi tuongeze, mbali na sala za faradhi, sala za sunna, mbali na sala ya sunna tunayoiswali kwa jamaa kila siku, salatu tarawih, kuna na qiyamu leili pia, na kuna sala nyingine wakati wa dhuha pia kuna wakati ambao ni mzuri huo wa kufanya ibada. Miongoni mwa maswali tujiulize, tangu Ramadhani mpaka leo ushaswali salatu dhuha? Tuendelee. Asema wayazdadu aliqbal ala asbab almaghfira waridwan, Mtu atakiwa azidishe kuyakabili au kupokea sababu za kumfanya yeye apate maghfira kutoka kwa Allah na radhi za Allah tabaraka wa taala. Wayuqillu sharra, na apunguze shari, fil ardi, katika ardhi hii, kama tulivyotaja kwenye hadithi ya kwamba hawa wanaokusababisha wewe ufanye shari ambao ni mashaitani, sufidat, wamefungwa. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kufanya shari, ni katika nafsi yake mwenyewe. Nafsi yako ndio imekulazimisha, nafsi yako ndio imekufanya utii yale maovu na uweze kuyafanya. Hii ni wajhi ya kwanza. Wajhi ya pili asema alal muslim, ni juu ya Muislamu an yusaria ila fi'li alkhairat, afanye wepesi, akimbilie, ufanye haraka. Sijui tuelewana. Siku zote ukichelewa kwenye stage, gari itakukimbia usipofanya haraka, ukaenda na ule wakati. Wewe watakiwa uende town mathalan, au watakiwa usafiri na ndege ya saa 2 uende nchi fulani yoyote ile, kwa lengo la kikazi, kwa lengo lolote, na ndege huwa zimewekwa kwa wakati wake maalum. Unapochelewa kuna uwezekano ndege ukaikosa ika. Kwa hivyo ni jukumu la Muislamu an yusari ila fi'li alkhairat wa tawassu'i fi adai alibadat, ajipanue katika kutekeleza ibada mbalimbali tofauti, qiraatul Quran kama tulivyotangulia kusema, mambo ya kuswali, asema min iqamati salawat, kwa kusimamisha swala, wa ikhraji sadaqat, kwa kutoa sadaka, wa tasbih, kuleta tasbih, wa tahlil na tahlil, wa tahmid, wa ghairi dhalika, na mengineo, kwa lengo ightinaman lihadhihi alfursa, kwa ajili ya kuchuma hii fursa ambayo ni fursatu dhahabia, ni fursa ya kipekee, kwa sababu Ramadhani hivi inavyoondoka hatujui kwamba Ramadhani nyingine tutaikuta. Hilo hatulijui kabisa, liko kwenye milki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu itafika siku ya Eid, wengine watakula Eid vizuri na familia zao, lakini wengine itakuwa ndiyo hatima ya maisha yao, watakuwa wameingizwa kwenye makaburi. Wengine watafanya ibada mpaka ya sita, wengine kuna uwezekano wakafika mpaka mwezi wa 12 wa Kiislamu Dhulhijja, lakini baada dhalika ikawa ndiyo inqita an umri, umri wake umekwisha katika. Kwa hivyo tunahimizwa tufanye mambo ya kheri kwa sababu ya kuchuma hii fursa, lihadhihi alfursati alazima fi hadha ash-shahr alazim, katika mwezi huu mtukufu. Hizi ni katika faida ambazo tumezitoa kwenye hadithi hii ya tatu. Insha Allahu taala, Allah akituwafikia kila la kheri, katika jalsa inayofuatia tutakuja kueleza hadithi ya nne ambayo itakuwa inatupatia faida katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.